Sasa kabla ya mgeni wa heshima kuzungumza kitu, tutataka mamufti watambuliwe rasmi hapa. So ukiitwa jina lako utakuja hapa upewe ijaza ya umufti, alafu urudi ukae. Nataka ushauri maulama, tuanze chini ama tuanze na national?
Chini.
Na chini.
County.
Wapi list ya majina?
Madrasa alikuwa akianza faslu awal au faslu thani.
Tutakwenda regional kwa region. So tuanze na ya kwanza ni nani? Okay, kulingana na list iliyoko hapa, wa kwanza ambaye tutampatia utambulizi rasmi kama mufti ni Ramadhani Juma, mufti wa Kwale. Tafadhali pita hapa utambuliwe rasmi.
Takbir.
Hii una daktari, songeni pale, unamwekea kwa bega. Hapa kwa bega hapa. Hapa. Hakuna kamera. Okay, kila mtu mpige kamera. Songea hapa Sheikh. Hapa. Inamisha, inama kidogo.
Takbir.
Allah.
Takbir.
Geuka huko. Huyo rasmi sasa amekuwa mufti. Geuka huko. Mufti wa Kwale County rasmi sasa ametambuliwa. Karibu. Wa pili ni Sharif Jafar Alwi, mufti wa Lamu.
Takbir.
Hii rasmi.
Takbir.
Amina. Na wewe pia.
Mabruk.
Amina.
Mabrukin inshallah.
Shukran. Alafu ufike na huko. Nitakupatia mwisho mkono.
Inshallah. Sharif.
Salamu alaykum.
Shukran. Amin. Angalia huko Sharif. Upate picha.
Salamu alaykum. Yaani mimi nimekubali ijaza ya mashaka wangu wawili. Sheikh na Sheikh Juma.
Karibu Sharif.
Inshallah.
Karibu. Watatu na Abdul Qadir Abdullah Kulula, mufti wa Marsabit. Toka mbali Sheikh. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wanne Faraj Omondo Nyango, mufti wa Kisumu County, si region. Kisumu Central. Okay.
Maulana, ungeona na tiki ukarudia maneno.
Takbir.
Bismillah. Shukran. Wa sita ni Ustadh Babu Qasim, mufti wa Makueni.
Babu Qasim.
Babu Qasim, mwana mwetu ukabana kutabie. Maundu mazeo. Ya mufti.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Wa sita Sheikh Faisal Abdallah, Murang'a Central Region, mufti. Wako njiani wanachelewa inshallah. Sheikh Musa Ramadhani Wanalo, Kakamega County, mufti Kakamega County. Mabruk. Number 8
Nimesahau Musa Ramadhan huyu Salim Kakau Rashid.
Salim Kakau Rashid, Nakuru County. Aterere na hadhia.
Takbir. هذا شيخ. مبروك شيخ.
Hai hai.
والسلام شيخ.
Mabruk.
Anas Ali Abdullah.
Anas Al Abdallah, Sheikh Anas Al Abdallah.
Machakos Lower Eastern.
Eh?
Machakos.
Machakos Lower Eastern Mufti. Machakos Lower Eastern Mufti.
Takbir.
Mashallah.
Niongezea majukumu. Mabrukini.
Ya Mungu atakupeleka atapata janna.
Barakallahu fikum. Barakallahu fikum inshallah.
Amin.
Haya. Assalamu alaikum.
Hassan Khamis Mwangale,
Sheikh Hassan Hamisi Mwangale,
Deputy Mufti Kwale.
Deputy Mufti Kwale.
Hajaingia.
Hajaingia.
Deputy Mufti Kwale Sheikh Hassan Hamis.
Haya.
Oh, tafadhali.
Tafadhali.
Leo ameingia.
Mwingine
Oh, mashallah.
Abdi Osman Muhammad Wajir.
Takbir. Allah.
Mashallah ya habib. Sheikh Abdi Asman Muhammad, Sheikh Abdul Wahab, Mufti wa Wajir County.
Sheikh Abdul Wahab.
Tafadhal maana ya Sheikh.
Sheikh Habshi.
Nani?
Takbir.
Mashallah habib. Salimia daktari upate dawa bwana.
Barakallahu fikum.
Sheikh Habshi
Bismillah Habshi.
Bismillah Habshi.
Besmit.
Habshi.
Wapi?
Sharifu wa Mombasa County.
Ah, Mufti Mombasa County Sharif. Sharif wetu wa Mombasa. Tafadhali, karibu Sheikh.
We need that image.
Takbir.
Nakuwa nakusahau basi Sheikh, mimi nakusahau.
Amin.
Shukrani Sheikh Sharif, karibu Mombasa yako sasa.
Hawa ndio ambao niko nao hapa majina yao, wengine sijapata majina. Hawa ndio nao.
Sasa kulingana na katiba ya KEMNAC Article 41 ndio nimeweza kuwatambulisha hawa kama mufti wa county Kenya.
Wengine
Ni kulingana na katiba ya KEMNAC Article 41. Sasa kulingana na katiba ya KEMNAC na mamlaka niliyopewa kama mwenyekiti wa kitaifa, sasa ningependa kutazama mufti wa mikoa. Na wa kwanza Sheikh Abdulsalam Northeastern, wako njiani wamechelewa waja.
Sheikh Abdul Salam North Eastern.
Wamechelewa anakuja.
Sheikh Ali Umar
Sheikh Ali Ouma Kisumu,
pia na
Pia naye anakuja.
wako njiani hao wamechelewa kuja.
Pia naye anakuja. Ali Omo anakuja.
Nyanza Region, Sheikh
Nyanza.
Anakuja pia naye.
Abdulsalam ni wa Northeastern Region na Sheikh Ali Ouma ni wa Kisumu, ni wa Nyanza Region.
Ndio, Ali Hussein
Sheikh Hussein kutoka Eastern Region hawajakuja, wamechelewa.
kutoka Eastern.
Sheikh Ismail Abdallah Central Region Sagana,
Ismail kutoka Central.
Aiyo.
huo ndiye mufti wetu wa Central Region.
Takbir.
Allah.
Ahlan wasahlan.
Aterere Nadia.
Ramadhani Washiali Bungoma.
Sheikh Ramadhani Washiali Western pia yuko njiani, amechelewa,
Hiyo ni Western kabisa.
Amefika Voi huyo sasa anakuja.
amefika Voi.
Sudina
Sheikh Isdini Alwi Jamal Layl,
West.
ما شاء الله.
mufti wa mkoa wa Pwani.
الله. Takbir.
Allah Allah.
Takbir.
Sijashika mkono wako yao mimi. Shika leo mwenye chuo. Angalia kamera shakisha.
Ombi inshallah tukubaliwe na Mungu.
Amin, amin, amin.
Kukubaliwa na KEMNAC ni uzuri, lakini kukubaliwa na Mungu ndio uzuri zaidi.
Amin rabbil alamin.
Inshallah Mungu atatupa ikhlas.
Amin.
مقبولين ان شاء الله. بارك الله فيك.
Kuna nani?
Sheikh Rajab Korir Rift Valley.
Kuna Sheikh Rajab Korir pia wako njiani wamechelewa hawa kutoka Rift Valley.
Na Nairobi kuna Sheikh Maalim Abbas ndio na
Nairobi Sheikh Maalim Abbas pia yuko njiani anakuja. We can sit now. Thank you. Bado mufti wa kitaifa.
جزاك الله خير.
Sasa kulingana na katiba ya KEMNAC Article 41 ambayo imeidhinisha mwenyekiti wa KEMNAC wa kitaifa na NEC kukabidhi nyadhifa za mamufti nchini Kenya, Sasa tunampatia umufti wa kitaifa Sheikh Abubakar Omar Buya. Tafadhali.
Takbir. Takbir. Takbir.
Jasalimia wazee huko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu. Inshallah dua zenu na msaada wenu. Kisha nipate wazee sasa.
Daktari akupe dawa.
Barakallahu fik.
Hajapata naibu wake utamtafuta. Nimpe ijaza, tangaza mpe ijaza ya kishari, sio kujitangaza mwenyewe. Sasa mufti wetu mimi mpe ijaza,
Ijaza sasa sipate kwa wazee.
Sasa soma ndio mpe ijaza ya kihicho.
Tafadhali.
Assalamu alaikum. Kwa mujibu wa katiba ya KEMNAC na kwa majukumu tuliopewa kama wazee, na furaha kumtangaza mwenyekiti wetu na kumpa tija, kumpa tunuku, ijaza ya kuthibitisha kwamba Sheikh Ngao yuko katika mstari mbele katika masala haya ya mufti. Takbir! Takbir! Takbir!
Shukrani. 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 Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na wewe nitawatumikia usiku na mchana. Zaidi ya punda. Niko tayari kwa ajili ya Allah.
Allah kuwafikisha inshallah.
Amin. Amin. Now we can take our positions. Sasa nataka tutambue wazee ambao wamekufa na KEMNAC wakinishauri usiku na mchana, na ningeomba sasa umpate ijaza Sheikh. No. Hukumtaja Sheikh. Sheikh Badi.
Hakuna mbele hapa.
Hebu taja. Sheikh Badi nani? Sheikh Badi Muhammad Bwana. Wazee rudi tena, tumesahau mwenzetu wa nguvu.
Tena naibu mufti wa Lamu County.
Sheikh Badi Muhammad Bwana, naibu mufti wa kaunti ya Lamu. Tafadhali njoo upate ijaza hapa. Wazee rudini, tumemsahau mwenzetu kidogo. Wa mwisho ufaidi. Asalamu alaykum.
Naona mwenyewe.
Tena kishale fana koti lako.
Salimia Mr. Lucas.
Kuna Wataita County pia tumemsahau.
Mufti wa Taita County, jina kamili.
Njoo.
Hamkurejista huku, poleni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Njoo Sheikh.
Unajua amekuja sasa hivi. Kwa hiyo
Salimia vizuri Sheikh, nafasi yako. Salimia.
Inshallah. Allah tuwafikie sote inshallah kuweza kuchukua jukumu kama hili inshallah na kuweza kuleta uwiano katika nchi nzima inshallah. Kwa tawfik Allah.
Shukran.
Shukran.
Jina Habib.
Ali Bahati.
Sheikh Ali Bahati, mufti wa Taita County. Karibu.
Takbir.
Amin. Amin. Shukran. Sasa kwa haraka haraka nitambue wazee waliokufa na KEMNAC. Wa kwanza ni mzee Hassan Zani. Karibu mzee, uje utambuliwe hapa kwa kasi nzuri. Utamtambua kama mzee wetu wa KEMNAC, ndio watu ni shauri hawa, bwana mgeni wa heshima. Mkiwaita hata saa ngapi watafika.
Takbir.
Allah.
Mabruk inshallah.
Wa pili, Director of Education Kenya, Hafidh Juma Muhsin.
Nikimwita saa 6 usiku atatoka aje pale nilipo. Mzee mchapakazi kabisa, njoo tukutambue mzee hapa kwa kazi nzuri unayoifanya.
Hata kama nitakuwa pili pia.
Hata kwa pili pia vitu.
Juma bwana. Bismillah.
Takbir. Takbir.
Daktari hutaki dawa?
Amemzia.
Kwa salamu basi hapo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Muhammad Dima. Huyu hata kwa Tana River nikipiga simu atakuja Mombasa kwa press conference. Hata sasa mimi nitawacha kazi zote nije huku. Tutatoka mbali na huyu mzee miaka.
Alhamdulillah.
Ndio washauri wangu wa karibu hawa. Tafadhali.
Takbir. Takbir.
Mshauri wetu wa masala ya kisheria Sheikh Mshali former kadhi. Huyu masala ya kisheria kwa baraza anatushauri vizuri sana. Mshauri mkuu wa baraza wa kitaifa.
Takbir. Takbir.
Mpaka nshike yako mwenye.
Ahmed.
Sheikh Hamis Amani,
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
acting SG kwa muda mrefu, tafadhali karibu. Huyu ndiye katibu wetu wa muda mrefu acting. Tangu katibu mkuu awache basi yeye ndiye amekuwa ameact mpaka sasa. Hatujapata mwingine, karibu napata mwingine inshallah.
Takbir.
Ahmed K Mwaringa. Huyu kazi hizi zinazoziona hapa kila conference apangaye ni huyu. Mabana nini kuita makamera ni huyu bwana. Mfupi lakini kazi kubwa huyu.
Takbir.
Na ndiye treasurer wetu. Kitaka notice kwa hapa.
Bas.
Mzee Zubair Nur. Mzee Zubair Nur ametushauri sana, tulikuwa naye wakati wa wakfu na mpaka sasa mambo ya KEMNAC yuko mstari wa mbele kutushauri. Tena yeye hanaogopa, Sheikh usifanye hivyo nitakuchapa, kwa hivyo ni makosa.
Ganganga.
Ngangari.
Sawa.
Babangu aloniona tangu niko humu. Ndoa yangu ya kwanza kabisa nilikuwa sina, akanambia utakwenda kuoa pesa hizi. Mzee Haidar, karibu. Huyu tangu mimi niko kijidogo hivi pale Jomvu, mzee akini support sana.
Mashaallah.
Katumtambue kwa ushauri wake kutoka nikiwa mdogo.
Allah muwekesha.
Na leo tuko naye hapa. Mabruku mzee kwa ulezi bora na mashauri mazuri.
طويل وبارك inshallah.
Amen.
Sheikh Haidar.
Kuna NEC member sijamtaja hapa, NEC member.
Bafuni kwako.
Sheikh Abubakar Amin Al-Alawi, naibu wangu wa kitaifa. Huyu makaratasi yote huandika yeye, yote mwambie ushika kaandike, akaenda akaleta hapa. Very aggressive. Na amesoma Sudani huyo, na ni journalist by profession.
مبروك إن شاء الله.
Mabruk.
السلام عليكم.
Kuna NEC member sijamtaja hapa.
Kimya, Dr. Kimya hayupo.
Hassan Kinyua ni mgonjwa.
Director General.
Na Musa Mwale hakupata nafasi, tuwatambua. Alafu kuna wazee wangu kutoka Kwale wa KEMNAC ambao kule KEMNAC yavuma kwa ajili yao. Sheikh Mashela na Sheikh Omar. Njoni hapa tuwatambue kwa nzuri kule Kwale. Zinkwisha. Hawa kule Kwale wanafanya kazi nzuri sana, kwanza kuongea na vijana wasijiingize kwa mambo ya misimamo mikali. Kule Kwale bwana mgeni wa heshima, wako na kazi kubwa sana kule Kwale hawa kwa miaka.
Takbir.
Allah.
Ndio jeshi langu la kikiwaita hata kama sangapo watakuja.
Takbir. مبروك إن شاء الله.
Mabruku.
Leo tumtafutia naye. Ishara ya kwanza. Sasa ni dhamana. Mabruk ya.
Mabruku. Sasa ningependa sasa Doctor ni nani? Kuna doctor na doctor nani hapa?
Daktari huyu hapa, daktari huyu hapa.
Doctors ni wawili hapa. Madaktari wetu wawili tutawatambua kwa dawa nzuri nazo tutibu nazo na njoo doctor. Tafadhali.
Naanza na Dr.
Tayib.
Taib. Pende kule mzee. Wazee wetu hawa wanafanya kazi nzuri kwa umma. Tutawatambua hapa kwa kazi nzuri, wazidi kuwa na motisha zaidi inshallah.
Takbir.
Na sengine yote vile mkuu wa mkoa kule umsalimie. Umpatie Panadols.
Salam.
Daktari nani yule?
Dr. Ali Salim.
Dr. Salim. Tafadhali.
Kofia sana
Mabruk Sheikh. Juhudi zaidi na kisha kama kanzu yako. Kinkupenda. Shukran.
Tuko na mzee wetu pale. Mzee, tukumbushe jina. Huyo. Huyo.
Mzee Obado.
Mzee Obado.
Isaac Obado. Huyu amefanya na serikali miaka mingi sana.
Mbunge mtarajiwa Likoni.
Na pia ni mbunge mtarajiwa Likoni. Ukienda about school tusahau bunge bwana. Obado amefanya kazi ya umma kwa miaka mingi na leo tutambue juhudi zake hapa pia. Tukupongeza mzee. Njoo upate ijaza ya uzee na kazi nzuri uliyofanyia umma.
Takbir.
Hongera mheshimiwa.
Obado mambo bado. Mpaka tupate kiti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin. Amin.
Tuna Sheikh wetu huyu. Sheikh, kumbushe jina.
Haddad.
Sheikh Haddad.
Kwa kazi nzuri ya kusomesha miaka mingi Sheikh, njoo tupate jaza kidogo.
Assalamu alaikum.
Yule kijana shika simu mtoto Ali Sheikh. Sawa sawa, Murgui Madhari Sheikh.
Assalamu Sheikh karibu.
Duka lao ndio kwa uniform.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Tum. Aitwa nani?
Muhammad Ali Sheikh. Muhammad Ali Sheikh.
Muhammad Ali Sheikh. Your father was my best friend. Mombasa uniform.
Sheikh yule.
Sheikh uniform. Babaka alikuwa DC na alikuwa rafiki yangu. Nilikuwa siku moja akanipatia rangi wakatukanwa sana mzee. Akamwambia nipatie maziwa. Mimi ni ustadhi mpatia rangi, marehemu babake. Nikapatia maziwa na senti kati ya mfukoni. Mungu amrahamu kwa alikuwa kwa rafiki yangu sana babake huyu bwana. Kwa uniform, kazi nzuri Mombasa mafanya na kusaidia misikiti na madarasa na maustadhi na Ramadhani, Allahu barik.
Muhammad.
Wa mwisho lakini Sheikh Salim Dima.
Inshallah tuwafikie.
Sheikh Salim Dima
Tunaanza naye tumalize.
ni dai mkubwa wa Malindi kwa miaka mingi sana. Hata kwa mara kwa sababu ya da'wa. Waenda juu tu.
Heshima. Mabruk ya akhi.
Alafu kwa heshima ya ofisi ya Wizara ya Interior na mkuu wa mkoa ambaye anawakilishwa hapa, tutamtambua rasmi yeye na tutampa shilingi moja mpelekee. Tutamtambua pia yeye. Sasa wewe nitakuwa sisi wazee wakupatie ijaza kwa kazi nzuri unayofanya. Bwana Fumba, Daktari na Mzee Zuberi, mpeni ijaza huu. Tangu waja hapa Mombasa amani imekuwa mstari wa mbele kabisa.
Alhamdulillah.
Yeah.
Na mechi kabisa.
Tena na shati yako. Nyembasha shati yako. Haya.
Shukuru sana.
Na kimogo sikifungue mpe atambelekea mkuu wa mkoa. Tutamtambua kwa kazi nzuri. Usikitoe kwa mfuko hicho.
Usitoe.
Mpe ambaye imefungwa. Are we through?
Yes.
Kuna neki ambaye nimemsahau? Kuna ustadhi pale mwisho pale.
Wawili, yule pale mwenye shati kanzu nyeupe na yule mwisho.
Haya, njoni tuwatambue kwa kazi nzuri za madarasa.
Na yule kijana wetu yule mwisho kabisa. Msaidizi wa Amir.
Yupi?
Kijana kwa mwisho kabisa kule.
Yule. Haya.
Takbir.
Karibu Sheikh Ustadhi. Hawa ni mustadhi wetu, wanafanya kazi nzuri madaris pia. Tuwatambua kwa kazi zenu nzuri inshallah. Mungu azidishie khair. Sheikhuna, mkuja saa ngapi? Mjifita. Mkuu wa mkoa asikose. Na kijana wetu wa secretariat pia njoo nawe. Uzidi kwa sekretari mzuri. Ukitumwa usiwe mvivu. Kapata kanzu next time. I think we are now through. We can sit down. Thank you. Shukran. Naibu wa mgeni wa heshima Hajaga Abdul Samad Sharif Nasir, lakini yuko njiani atatutembelea hapa. Chief Kadhi yeye yuko Amerika, yuko London. Alikuwa kwa Chief Kadhi tumemwalika hapa lakini yuko London. Kadhi wetu hatuwezi kumwacha kabisa. Haya. Sasa nichukue fursa hii kwa niaba ya KEMNAC niwapongeze kwa nyadhifa zenu mpya on interim basis inshallah, na baada ya Ramadhani tukiwa hai inshallah tutaitana tena mamufti wote 47 na wale wa region na national mufti na wale maulama wetu tuliotaja na mufti wa Tanzania bara na Tanzania kule Zanzibar, na tumesema na mufti wa Rwanda. Itakuwako ni masomo ya siku 3 mfululizo inshallah, mmoja muelimishwe na certificate, na tuomba wakati huo tuitie Mzee Matiang'i, tuomba kabisa na mapema aje hapa na mtakaye aje kuwapatia hawa certificate zao rasmi wakati huo na kutambuliwa kama mufti katika nchi ya Kenya, watakufanya kazi serikali na ofisi ya kadhi mkuu.